Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim, thumma salatu wassalamu ala an-nabiy alladhi utiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi taala tumekutana katika kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Na biidhnillahi taala tukiwa katika Ramadhani ya mwezi mosi kabisa, ambayo tunaanza kufungua kipindi chetu, na kipindi hichi kitakuwa kinataja kila siku na matukio yake. Kama leo mwezi mosi tutataja matukio ambayo yamejitokeza katika siku kama ya leo ya mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, abara tarikh, yani katika historia ya Ramadhani ya miaka kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ila yaumina hadha biidhnillahi taala. Kipindi hichi biidhnillahi taala ninakielezea mimi ndugu yako Sheikh Salim Qasim Qahtani, nikiwa nakirusha kupitia channel yetu ya Sheikh wangu kipenzi changu ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki, ambayo ni maarufu Kishki TV. Biidhnillahi taala kipindi hichi kitakuwa unakipata muda kama huu na kuweza kufaidika na matukio mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa imefaradhishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kisha Allah akasema ayyama ma'dudat, ni masiku machache tu hayo ambayo yanayopita kwa haraka sana. Katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya matukio mengi ambayo yameweza kujitokeza, na jambo la mwanzo kubwa wanasema wanachuoni ni nuzulul wahi, kushuka kwa wahi. Kwa maana nataka kusema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndiyo alipewa utume katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nuzulul wahi ni Mtume wa Mwenyezi Mungu kupewa utume katika jambo la mwanzo siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mosi, kulitokea tukio kubwa sana, nao ni ulimwengu kuingia nuru ya wahi, alipokuja Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya iqra, qala ma ana biqari, kama thabata dhalika fi hadithi alladhi jaa fi sahih al-Bukhari wa ghairihi min al-kutub, hadithi ambayo imekuja katika Sahih Bukhari na vitabu vingine ikielezea kuingia nuru ya dunia. Bali jaa fi riwaya inna Allaha nadhara ila arabihim wa ajamihim famaqatahum jamian, Allah alitazama Waarabu na sio Waarabu akawachukia wote kwa sababu ya kuacha wahi. Kwa hiyo katika jambo la mwanzo kabisa ni nuzulul wahi, ni kushuka kwa wahi. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeshushwa ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Ikawa kwamba hiyo Qur'ani hudan linnas ni muongozo kwa watu, hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan, lakini vile vile ikawa ni ubainifu kwa watu katika muongofu, na vile vile wenye kutofautisha baina ya haki na batil. Idhan, katika baadhi ya matukio makubwa ambayo yalijitokeza katika mwezi mtukufu Ramadhani ni kuweza kutokea kushuka kwa wahi. Lakini ndugu yangu mtazamaji, vile vile katika baadhi ya matukio ya ajabu, inawezekana hata wewe unayajua, siku kama ya leo mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku kama ya leo ndio Waislamu walianza kufunga. Ndio walianza kufunga duniani. Ramadhani ya mwanzo kabisa ilianza kufungwa siku kama ya leo, japo itakuwa jambo la kuchekesha, lakini ndio hivyo. Siku kama ya leo ya mwezi ilikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ramadhani ile ambayo ya mwanzo watu wanaanza kufunga mwanzo kabisa ndio wanafunga Ramadhani, na ilikuwa ni mwaka wa pili Hijiria tangu Mtume Mwenyezi Mungu kuhama. Waislamu walianza kufunga yani mwaka wa pili Hijiria tangu wahame Madina. Walipofika Madina mwaka wa pili, mwaka wa kwanza ulipita bila ya funga, mwaka wa pili ndio walianza kufunga. Na wanasema funga ya Ramadhani ilifaradhishwa ilikuwa ni kuanzia Shaaban, yani ile kufaradhishwa kwake ilikuwa ni kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale watu wanasubiria mwezi, lakini watu walianza kufunga funga ya mwanzo siku kama ya leo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa ilikuwa ni sawasawa na tarehe 26, ilikuwa ni mwezi wa 4 ambao sawasawa na mwaka 624. Vile vile katika baadhi ya tukio ambalo lilitokea katika mwanzo kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ndio wanasema ni suhufu Ibrahima, zile nyaraka au karatasi ambazo zimeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu ya Nabiullah Ibrahim yaliteremshwa vile vile siku kama ya leo. Vile vile siku kama ya leo ndiyo uliingia Uislamu katika nchi ya Misri. Nikisema Uislamu manake kuingia Waislamu wakapata ushindi, na ilikuwa ni katika zama za Umar bin Khattab, asema fi ahdi Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, na ilikuwa ala yadi al-Qaid al-Batal, ilikuwa chini ya kiongozi shujaa ambaye tulimtaja katika vile vile katika vipindi vitakavyofuata tutaweza kuja kumtaja kifo chake, naye ni Amr ibn al-As. Tutakuja kumtaja kwenye tarehe 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mwezi 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuja kufa kiongozi huyu ambaye ilikuwa ni sababu ya kuingiza Uislamu katika nchi ya Misri. Ilikuwa siku kama ya leo ya mwezi mosi. Fi mithli hadha al-yawm, katika siku kama ya leo wanasema ndiyo siku ambayo alikufa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Siku kama ya leo wanasema ndio siku alikufa Mama Khadija, lakini biidhnillahi ta'ala tutakwenda kuta kauli nyingine nasema Mama Khadija alikufa tarehe 10. Naonyesha tarehe kidogo ni dhaifu, lakini tarehe 10 ndio ambayo tutakuja kuitaja kwenye tukio la matukio ya huzuni, nayo ni tukio la kufa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Nimalizie katika kipindi chetu hichi, siku kama ya leo kulitokea tukio la huzuni, na ni matukio mawili. Tukio la mwanzo yaumul jumua, siku ya Ijumaa, ambayo ilikuwa ni mwaka 654 Hijiria, ilikuwa siku ya Ijumaa, ndio siku ambayo msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliwaka moto mwingi sana. Bimaana walikuwa na kawaida watu kukesha msikitini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule ambaye ni mtazamaji na ni mlinzi wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kipindi kile alikwenda store na taa zile za kizamani, kama ni mshumaa au kitu gani, akausahau kule. Alipousahau akaondoka akafunga mlango. Usiku mwingi watu wamelala, moto ukashika kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walijitahidi kufanya kila wanaloliweza, angalau msikiti ambao ulikuwa umefikia katika usafi na ujenzi mzuri ukaungua eneo kubwa sana. Wakahuzunika sana Waislamu kwa sababu kwa ndio mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndio watu wanafanya misikiti usafi kwa ajili ya kufanya ibada vizuri, ndio msikiti ulipoungua, na yote ilikuwa ni mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaweza kushika moto, na moto ulikuwa mkali sana mpaka sema watu wakashindwa kuweza kuuzima. Waqama ajadu min khulafai almuslimina wa salatinihim biimaratihi, baadaye ndio wakaanza kurudia wanaosema watawala mbalimbali, kwa sababu ulikuwa umeungua vibaya sana. Tawala zikapita, wakawa na utengeneza kila mmoja kwa kadri, mpaka kwenye mwaka 755 Hijiria Ndiyo msikiti ikawa umekamilika vizuri, sema ilikuwa ni karne ya 7. Mwisho kabisa katika baadhi ya matukio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tukio ambalo linaonekana ni tukio moja kubwa, tena tukio la simanzi, nalo ni tukio la baadhi ya ndugu zetu kufanyiwa uadui mkubwa. Hadatha fi mithli hadha al-yawm, lilitokea siku kama ya leo, udwani suyuni ghashim ala Gaza, uadui wa Mayahudi kuweza kuwapiga ndugu zetu katika ardhi ya Gaza. Fi awwal min Ramadhan, ilikuwa ni mwaka 100, ilikuwa ni mwaka 1425 ambayo ilikuwa inafikiana tarehe 15 mwezi wa Oktoba ambao ni mwaka wa 2004. Stushida, walikufa idadi ya watu kwa kutumia silaha za moto watu 110 katika ndugu zetu wa Palestina. Baina yao 30 walikuwa watoto na idadi yaliokuwa ni majeruhi wakapatikana zaidi ya 400. Nusu yao walikuwa ni watoto, na ilikuwa ni uadui ulioweza kuwapiga na kuweza kuwadhulumu ndugu zetu ndani ya siku 17 mfululizo. Haya matukio unaweza kuyaona, unaona ni matukio kama vile yanafanyika alafu yanapita, lakini matukio magumu sana. Bali wanasema walikuwa watu ndio wengine wanaandaa futari, vifo vikaanza kuwapata, wakapewa lisali moja tu waondoke eneo lile waende eneo jingine, watakaokutwa baada ya hapo watakufa. Watu wanaondoka, wengine wanabebana, wamebeba watoto, wengine wamebeba majeruhi. Hawezi mtu kuondoka akamwacha ndugu yake. Uadui siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mosi, watu wakiwa katika funga. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi ni katika baadhi ya matukio ambayo tumeweza kukuletea kwenye kipindi chetu cha mwanzo. Usiache kufuatilia matukio haya, kwani utafaidika sana, kwa sababu kila siku tutakuletea matukio mapya ambayo yatakupa historia ya kuweza kujua maisha mbalimbali katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata katika maisha ya matabi na katika zama zetu. Tukutane biidhnillahi taala kwenye vipindi vitakavyofuata. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.